Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. William Ruto penye imefika itabidi ajutie kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Bwana Ruto alidanganywa kwamba akimuondoa Gachagua madarakani, Gachagua atasaulika chini ya wiki 2. Wacha nikuambie hivi, Gachagua is here to stay. As we speak, governor wa kaunti ya Nyandarua Bwana Badilisha amehama kutoka kwa chama cha UDA chake William Ruto na amejiunga kwa chama cha Rigathi Gachagua cha DCP. Hey. Bwana Badilisha ameingia DCP siku chache tu baada ya DCP kushinda Ol Kalou. Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipea akili na macho ya kutazama mbele. Niliwaeleza hapa papa hapa tu kwamba DCP ikishinda Ol Kalou, hiyo itakuwa ni referendum dhidi ya William Ruto upande wa Mlima Kenya. Viongozi watakuwa wanahama kutoka UDA kuingia DCP. Wa hivi punde ni Gavana Badilisha wa Nyandarua.
Kupromote Mau Mau Caves ambazo ziko kule Nyandarua, dunia yote ikujege kujionea, si ndio? Kwa sababu Nyandarua ni cradle ya nini? Ya Mau Mau, si ndio? Kwa hivyo Your Excellency, sisi tumeshukuru na nikwambia kwamba hata tumekuja hivi polepole namna hii. Wale wengine wakijua tumekuja hapa tukawawacha, watasikia vibaya sana. Watu wengi walitaka kuja, watu wanataka kuja, karibu dunia yote nataka kuja hapa. Wawa ni wale wachache tumepanga siku moja tu, siku mbili tena pole pole hivi. Otherwise, I want to remind everyone here kwamba for the last several elections Nyandarua tumekuwa tukipatia yule mtu ambaye tunampenda 99%.
Sasa Nyandarua it is pure DCP. Governor ni DCP, senator ni DCP. John Methu. Wacha nikueleze hivi mtazamaji wangu. I'm seeing UDA leaders mostly from Mount Kenya defecting to DCP. Juzi tu mliona governor wa Murang'a Irungu Kang'ata si aliingia DCP baada ya kutoka UDA. Na imagine sasa huyu governor wa Nyandarua Bwana Badilisha alienda na MCS upande wa Wamunyoro. As we speak, governor wa Nyandarua atakapokuwa anatembea atakuwa anauza DCP. Same as governor wa Murang'a. Wacha nikwambie hivi mtazamaji wangu, whether you like it or not, sitting members of parliament from Mount Kenya, they are going to join Rigathi Gachagua. Wengi wao wataenda kuhama waingie upande wa Rigathi Gachagua. Watch this space.
Ushindi wa Rigathi Gachagua upande wa Ol Kalou ulimpea nguvu mpya, ulimpea Rigathi Gachagua nguvu mpya. Wananchi na viongozi kuingia kwa chama chake. Imagine Badilisha ameingia asubuhi, MCAs 24 walitoka UDA wakaingia DCP ya Rigathi Gachagua. Let me tell you, you might take this lightly, but let me tell you, Kindiki is going to unite with Rigathi Gachagua soon and very soon. Mtapata Kindiki wakiwa wanafanya kazi pamoja na Rigathi Gachagua. Watch this space. Leaders are going to defect from UDA. Na ukiangalia sasa hivi Kindiki, serikali imeanza kumtesa. Kindiki might resign, Kindiki might be chased, but he is going to unite with Rigathi Gachagua. The Ol Kalou DCP win was a wake-up call on how the Mount Kenya people are going to vote in 2027. Baadhi ya viongozi wameenda kupiga hesabu, wamegundua kwamba adui ni William Ruto kwa sababu hajafanya kazi, kwa sababu ya kutumia maafisa wa polisi vibaya, kwa sababu ya usaliti, na wameamua kwamba anyone who associates with William Ruto, he is a betrayer to the mountain. Don't be astonished kuona hata Kimani Ichung'wah akiwa Wamunyoro. Maybe politics is all about interest. Iwapo Kimani Ichung'wah ataona kwamba upande wa William Ruto hatarudi madarakani, trust me, politics is all about interest. Anaweza akaomba Rigathi Gachagua msamaha na wafanye kazi pamoja. You never know. And let me tell you, mwaka ujao there are going to be more defections. Watch this space. Watu wengi sana watatoka kwa serikali. Kwa nini? Kwa sababu watu, ninamaanisha viongozi wengi watatoka kwa serikali. Kwa nini? Number one, wamegundua kwamba serikali haitaenda kushinda tena 2027. Number two, nimekuambia kwamba politics is all about interest and betrayal. Wataona kwamba wakiendelea kubaki upande wa William Ruto hawatachaguliwa. Kwani wewe utakaa pahala ambapo huwezi ukachaguliwa? They are going to defect to Rigathi Gachagua's side. UDA was born in Mount Kenya and it is going to be buried in Mount Kenya. Mlima wako na kura nyingi na wao ndio wataamua ni nani ambaye atakuwa rais. May God bless you. But walimdharau Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua atawafundisha. Rigathi Gachagua is determined kulipiza kisasi.